Mnamo mwaka 1935 ilizaliwa timu ya wananchi na izungumzia Yanga Sports Club ambaye makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, na kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali, lakini pia mwenye upeo mkubwa katika swala zima la ushawishi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili_88. Sasa leo tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga katika uwanja wa mitaa kule Mwanza, na ndani ya ligi kuu bado msimamo wa ligi wanaongoza wananchi na wapo katika hatua ya kwanza, ni namba 1 katika kila ambacho wanachokifanya, na goli la kwanza ambalo limefungwa kwa kichwa. Hapa namzungumzia Clement, mtoto mdogo kabisa, leo ameonyesha uwezo, kwa maana yeye sio mdogo bali ni mkubwa katika hatua ya hapa na pale katika uchezaji wake, lakini pia katika ubora wake. Sasa leo ameonyesha maajabu makubwa kweli kweli, ambapo yeye amezidi kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Na nishakwisha kuwasogezea the way msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Hajimanara, lile ambalo amelizungumzia kuhusu lazima la mechi ya leo na kuwatusi kwamba Kagera Sugar ni kama mbuzi tu. Sasa ni kama mbuzi tu. Mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Rich Sports? Mamba kabisa, tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100% ndio kazi yetu sisi. Ambacho tunazidi kukufurahisha wewe mtazamaji ni kuhakikisha kwamba unakaa chini na kuangalia kile ambacho kipo bora zaidi katika kuhakikisha kwamba unapata vitu ambavyo roho yako inapenda. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshota mchepuko mbele nao screen protector yupo onea kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje Tanzania. Kama upo Tanzania, hakikisha kwamba uende uka comment, uniambie unanitazama kunisikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unanisikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yenu na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa bila kupoteza wakati, sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28. Hapa nazungumzia Yanga. Kumbuka sasa hivi inazidi sana kujizolea umaarufu mkubwa na ni moja kati ya timu teule kabisa ambayo inawakilisha Tanzania kwa upande wa Afrika, kwa maana kombe la shirikisho, basi Yanga Sports Club imezama mpaka katika hatua ya makundi na shakwisha kutamatisha mechi kati ya Clubafricain dhidi ya Yanga katika uwanja wa huko mitaa Tunisia ambapo walicheza of course, na mechi ilikuwa nzuri kwa kweli. Goli ambalo limezua gumzo ni goli ambalo la Azizki katika kipindi cha pili, ndivyo ambavyo aliingia uwanjani na kuonesha maajabu makubwa. Ni kiungo maridadi kwa kweli kutokea Burkina Faso. All in all, turejee katika Tanzania. Nakumbuka Tanzania inaongozwa na TFF ambapo rais wake hapa namzungumzia ndugu yetu Wallace Karia ameonyesha uwezo mkubwa sana katika swala zima la ligi kuu, na ligi kuu sasa hivi bado msimamo wa ligi unaongozwa na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Sasa bila kupoteza wakati, nadhani nafahamu kuhusiana na issue kubwa ya Stephane Aziz Ki, lakini pia bila kumsahau mchezaji kutokea timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, hapa si nyingine bali nazungumzia Simba Sports Club, naye Chama naye amefungiwa. So miss that kati ya Yanga, amini Yanga upande wa Azam, lakini Yanga upande wa Aziz Ki, lakini pia Simba upande wa Chama, wote wameshakwisha kufungiwa, na ndivyo ambavyo uwezo umekuwa mkubwa katika swala zima la uchezaji wao. Hii ni mara baada ya kuonesha utovu wa nidhamu katika swala zima la kusalimia ama kuonesha ishara kwa wapinzani wao, ndivyo ambavyo wakafungiwa na TFF, ambapo hichi ni chama bora kabisa Tanzania, na kimeonyesha wazi kwamba kumfungia Aziz Ki na Chama ndivyo ambavyo wametumikia adhabu yao kipindi cha muda mrefu. Lakini pia kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kufikieni kama taarifa kwa umma bana, Aziz Ki ameshakwisha kusamehewa siku ya leo. Ni mara baada ya Yanga kuonyesha uwezo mkubwa katika swala zima la ligi kuu ya leo NBC Premier League, na Yanga bado wanazidi kushikilia katika hatua ya kwanza kabisa, msimamo wa ligi ni wa kwanza. Lakini pia ndivyo ambavyo Aziz Ki ameshakwisha kusamehewa, na leo ikufikie taarifa kwa umma, wewe kama mtazamaji ama msikilizaji wa chaneli zetu pendwa kabisa Rich Sports sambamba kabisa na Sun Sport, kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Taarifa kufikia kwamba Aziz Ki ameshakwisha kusamehewa, so hivi karibuni atarudi katika kuelekea mchezo wake mwingine tena na atatua Tanzania hivi karibuni. Tungoje makubwa kweli kweli, na yupo walimwacha kwa of course Burkina Faso. Sasa hivi karibuni Atarejea Tanzania kuendeleza kile ambacho kinamuhusu Tanzania katika kuhakikisha kwamba anatumikia Yanga na mkataba wake ndivyo ambavyo unazidi kusoma. Na ni moja kati ya mchezaji ambaye analipwa hela kubwa. Ukizungumzia wachezaji watatu ambao wanalipwa hela kubwa Tanzania, basi ukose kumzungumzia Stephane Aziz Ki. Ni moja kati ya mchezaji tajiri kweli kweli. Kumbuka kila mwisho wa mwezi, kwa maana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 12 anakamata kitita cha shilingi takriban milioni 23. Sio mchezo kweli kweli. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amezua gumzo na kutake over like never before. Tungoje makubwa kweli kweli. Leo Yanga wameonyesha uwezo mkubwa na msimamo wa ligi wenyewe ni wa kwanza kabisa. Sasa ndivyo ambavyo uhuru umekuwa mkubwa sana kwa timu ambayo ni kubwa, mabingwa mara 28. Hata msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara anasema timu ya Yanga ni bora zaidi kuliko timu zote Tanzania kwa sababu ina uwezo mkubwa, wametoa viungo wakubwa. Hata ukizungumzia katika historia, ukimzungumzia baba wa Haji Sunday Manara hapa namzungumzia Sunday Manara, wanamuita kompyuta. Sasa alikuwa na akili nyingi sana kimpira na ndivyo ambavyo wameonyesha uwezo mkubwa mpaka Yanga kuitwa mabingwa mara 28. Sio mchezo kweli kweli. Ni moja kati ya timu ambayo imezoelea umaarufu mkubwa na kupata kile ambacho wanachokiamini katika maisha yao. Ndivyo ambavyo uhuru umekuwa mkubwa sana Yanga. Hata kocha wa UEFA, kocha Nabi, na kocha msaidizi Mburundi, anamzungumzia kocha Kazi, wamepata kile ambacho wanachokiamini katika swala zima la ufundishaji wao, kwa sababu of course mashabiki wengi hawakuamini kwa maana leo wataonesha uwezo gani, kwa sababu katika kombe la shirikisho walifunga wakapata vizuri, wakasema kwamba usingefunga basi kocha leo angerudi kwao Tunisia, kwa maana wasingerudi naye Tanzania, wangemwacha huko kwa Tunisia kipindi kile cha kombe la shirikisho Tanzania. Ndivyo ambavyo amini kombe la shirikisho Afrika, ambapo CAF inaongozwa na rais wa CAF, na kwa maana shirikisho la mpira barani Afrika inaongozwa na Patrice Motsepe. Ndivyo ambavyo Aziz Ki anarejea katika uhuru wake na kuitumikia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Nazungumzia timu ya mabingwa mara 28 Yanga Sports Club. Imezidi sana kujizolea maarufu. Kumbuka Jangwani makao makuu ndio makao makuu yao of course ya Yanga. Nakumbuka Yanga mdhamini wake Aris kabisa, namzungumzia GSM Sports, na amezidi sana kujizolea maarufu mkubwa katika swala zima la kuicontrol Yanga. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Karibu sana kwa kuwa unatia bidii sana kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment. Hapo nadhani mtakuwa wajanja kila siku kuhakikisha kwamba umetupa support kubwa. Mimi naitwa Screen Protector. Hakikisha kwamba umewashtua ndugu zako wote, uambie wajiongee katika channel mbili pendwa Tanzania ambazo zinazidi sana kujulikana kwa upeo mkubwa katika swala zima la utoaji wa habari ambazo zenye kweli takriban 100%. Kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, umelike, umecomment, hapo utakuwa mjanja kila siku. Once again, mimi niite tu Richard Sanga aka Screen Protector, kisha kwamba umemshtua babu. Mimi naenda.